Ulifanya kazi yako na hao wananchi ama sisi MCA uliambia mawaziri wakuje kwa assembly na wakaleta makaratasi yao, na tukaangalia tukasema wako sawa, tukasema masomo mko sawa, kwa kichwa mko sawa, lakini shida gavana, shida wakiona wewe siku ya leo kila gari na waziri atakuja mahali penye huko, lakini iko shida. Number one, waziri anaweza toka kwangu, lakini hata hajulikani huko, kwa sababu hata siku ya kuenda matanga kusema kazi ya gavana wetu wa jimbo la Bungoma ni shida. Hawaendi vile waliwapea kazi, wanakaa kwa nyumba tu siku ya Jumamosi. Angalia siku hizi ukiangalia gavana, deputy governor wetu, unaweza sikia ako mahali, yes, ako mahali sawa. Kama wewe hayuko, anaenda mahali kwa kufanya kazi yenye yeye. Kama wewe hakuna, yeye anafanya kazi. Lakini my friend, tuko na mawaziri hata saa hii gavana, nyamaze. Mawaziri hata saa hii tuliwapea pesa kwa ministry ije kwa wards zetu. Kama mimi nimepeana pesa kwa health, waende watengeneze Kimalewa, pesa iko. Nimepeana pesa kwa maji. Saa hii waziri wa maji hayuko, kazi yake itasimama hivyo mpaka waziri atoke ng'ambo akuje. Haki ya Mungu, hata kama umeweka huyo kusimamia hapo, hakuna mpaka huyo waziri atoke huko akuje. Hiyo ni ukweli. Hiyo pesa unataka kuniambia wakianza kufanya advertisement mwaka imekwisha. Mwaka jana ukiangalia roads ilifanya kazi mzuri, at least tukaonekana kidogo. Tulifanya kazi. Na tuwezi sema ati kwa sababu waziri wa roads yako hapa, mbona hao wengine hawafanyi hiyo kazi? Yaani ati wewe ukitoka hapo uende Nairobi mpaka utarudi ni bana benyu kabali sese muhamanyireta sese ni waziri wa fulani. Bebe bana wamia wae.